Haya, Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Poa kabisa.
Naona umependeza bwana.
Kama kawaida.
Hongera kwanza kwa ushindi wa jana.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Maneno yamekuwa mengi sana mtaani, minong'ono imekuwa mingi, ushindi wa jana, sijui mbeleko. Hebu ambia Watanzania kwa jinsi ambavyo umeutazama mchezo na wewe ulikuwepo uwanjani pale kwenye dimba la Majaliwa Stadium. Hebu ambia Watanzania nini ambacho umekiona pengine ambacho kimepelekea Watanzania wengi kuweza kumtupia mwamuzi wa jana?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi na tumemaliza mechi salama na tunaona wachezaji wetu wako salama kabisa, hata mashabiki, hakuna chochote kibaya ambacho kimetokea. Ila mimi ninachojua kwamba referee ndo mwenye sheria zote za mpira na yeye anajua nini ambacho kimetokea.
Yeah.
Kwa mfano tukizungumzia labda penalti zilizotokea, ni penalti halali kabisa, hakuna penalti ambayo, unajua tatizo ni kwamba watu marefa wetu tumezoea kibalance vitu. Kuna wakati mwingine ikitokea penalti, toa penalti pale ambapo inakostahili, lakini kwa marefa wengine tumeona kuna wakati mwingine akitoa penalti inaweza ikatokea nafasi nyingine ya penalti asitoe kwa sababu ana balance. Lakini kwa refa wa jana nilivyokuwa nimemwona, kwanza hata simfahamu anaitwa nani, lakini nimeona kwenye maamuzi sahihi anafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Swala la red card, red card imetokea na tumeona kuna red card imetolewa. Najua refa ndo mwenye maamuzi yote ambayo yeye ndo anajua na ameona nini ambacho kimetokea. Kuna tetesi zinasema, kuna mambo yanazungumzika kwamba jamaa alimnyoso Ateba. Sasa kama ni kitendo ambacho refa amekiona, alafu akifumbie tu macho, nafikiri haya maamuzi ya marefari huwa yanaenda kuzungumzwa na wanaenda kwenye kamati zao. Nafikiri kamati itakuja na uhalisia wa nini ambacho kilitokea na kwa nini ile red card imetolewa. Kikubwa sisi tumeona kwamba Namungo walikuja wamekamia game.
Yeah.
Ni kama walikuja kuua hivi. Maana vile walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza kwa pressure kubwa, walikuwa wanafanya rafu, wanacheza rafu nyingi, rafu zingine za ajabu. Kuna rafu moja ilichezwa mwishoni kabisa kama uliona ya Mkwala, lakini ilikuwa offside. Unamwona kabisa jamaa kaenda kaingia na miguu yote, alitaka kwenda kufanya kitu ambacho sielewi kilikuwa ni kitu gani. Lakini unaona kabisa walikamia game na walitaka kabisa yani kuonesha kwamba wao wanaweza mbele ya Simba. Lakini wanasahau kwamba wao msimu huu hawakuwa vizuri katika mechi zao karibia zote, hawakuwa vizuri, hawakuwa na timu bora. Walishindwa kuiheshimu Simba ambayo inafanya vizuri, timu ambayo kwenye ligi iko vizuri na timu ambayo ndio timu pekee Tanzania, East Africa na Central Africa ambayo inashiriki mashindano ya CAF. Timu pekee wanashindwa kuheshimu. Tatizo walienda, walikuja wapambane na Simba, mwisho wa siku yaliyotokea ndio yale ambayo yametokea.
Okay.
Wamecheza rafu nyingi, hata rafu zingine wanacheza ndani ya box na imeonekana kilichotokea. Unajua timu yoyote ile ambayo inadhaminiwa na GSM wakikutana na Simba always inakuwa ni vita. Sasa vita ndio ile, ndio maana tumewaonesha ubaya ubwela. Ubaya ubwela jana uliaplaiwa kwenye uwanja wa Majaliwa kwa 100%, kwa sababu bila ubaya ubwela ile mechi ingekuwa ngumu, tungetoka na injury za kutosha, tungetoka wachezaji wetu na mechi na Azam mbele yetu, tunataka tumfunge Azam. Tuna mechi na Coastal Union tarehe 1, tunataka tumfunge Coast. Tuna mechi na Yanga tarehe 8, tunataka tumfunge Yanga. Sasa wakija na mambo kama yale, mwisho wa siku ubaya ubwela lazima utumike.
Hebu mzungumzie kidogo Juma Ramadhan Mgunda, mara baada ya zile purukushani za hapa na pale uwanjani jana, alionekana kuwatuliza benchi la ufundi wasaidizi wake Nsajigwa Shadrack pamoja na watu wengine kama Ngawina Ngawina. Unazungumziaje busara za mwalimu Juma Ramadhan Mgunda?
Kwanza ujue kwamba Mgunda ni kipenzi cha wanasimba, ni kocha ambaye alihudumu kwenye timu yetu na ni kocha ambaye sisi kama wanasimba tunampenda. Ni kocha ambaye hana makuu, hana maneno ya kejeli. Hauwezi kumkuta Mgunda anaongea hovyo, hata wakati mwingine hata itokee nini hauwezi kumkuta anaongea vibaya. Kwa hiyo sisi kama sisi Mgunda tunamchukulia kama baba na tunamheshimu na tunapenda, na kila alichokifanya ndivyo alivyo na ndivyo inavyopaswa kuwa. Ukiwa baba na ukiwa mtu ambaye unajua nini kazi yako na nini kazi yako inataka, vile alivyofanya ni sahihi kabisa. Sisi tunampongeza, tunajua walikuwa na presha kubwa, walikuwa na ahadi za pesa, ndio maana yale yametokea, walikuwa na vurugu za kutosha, lakini kocha wao aliweza kuwatuliza. Nafikiri ni kocha wa mfano na makocha wengine wanapaswa kuiga mfano wa Juma Ramadhani Mgunda. Sisi tuna